Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Pichani ni kijana anayeitwa Andrew Medvedev mwenye umri wa miaka 26. Alikiri kuwepo katika kikundi cha kijeshi kinachoisaidia Urusi huko nchini Ukraine, huku akionekana kuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikisha kazi hiyo kwa takribani miezi 4. Lakini kwa bahati mbaya, mnamo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, chombo cha habari cha huko Urusi kinachoitwa The Moscow Times pamoja na AFP vilionekana kutoa ripoti inayoonyesha ya kwamba kijana huyo alitoroka kutoka katika taifa la Ukraine na kuingia katika nchi ya Norway akipitia mpaka wa Russia pamoja na Norway. Lakini majeshi ya Urusi yalimshambulia kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba yanajikinga dhidi ya lote lile ambalo labda kijana huyu anaweza kawa amelibeba, yakiwa hayajui ya kwamba yanamshambulia mtu ambaye ni rafiki. Na Norway kupitia kwa uongozi wake ulimkamata mtu huyo na mwisho wa siku ukamhoji na kuuliza umeingia ingia vipi katika taifa la Norway, lakini mwisho wa siku hakuwa na sababu zote zile zaidi ya kuzungumza ukweli ya kwamba tu amevunja sheria na taratibu za kuweza kuingia katika taifa jingine. Na Norway imemkamata kama mtuhumiwa ambaye amekosea kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, huku kukiwa hakuna sababu yoyote ile ya Norway kumshikilia mtu huyo zaidi ya kile ambacho amekikiri kuvunja sheria na taratibu za kuingia katika taifa lao. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.